Neno la Mungu linatukumbusha tubaki kwenye mafundisho tuliyoyapokea, tusifuate namna dunia inavyoenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine atasema mimi sina mzazi, nimetoa maeneo mengi sana ya namna ya kufundishwa. Lakini huyu Timotheo alifundishwa na nani? Biblia unapoisoma Timotheo huyu wa pili mlango wa 3 mistari ya 3 ukisogea pale mpaka wa 5, na naomba nisome kidogo. Huyu alifundishwa na bibi yake anaitwa Lois, lakini pia alifundishwa na mama yake anaitwa Eunike. Haleluya. Kama kuna mtu amepata, pengine anaweza nisaidie kusoma Timotheo wa pili 1 mstari wa 3 wa 5 pale. Naomba nisome haraka haraka mwenyewe. Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu. Haleluya. Wazee wana tunu kubwa. Kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Huyu ni Paulo anamwelekeza Timotheo. Nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako ili nijae furaha. Namna ambavyo Timotheo alikuwa mwaminifu na mnyenyekevu, alikuwa anaomba hata anatoa machozi ili nijae furaha, nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza kwa bibi yako Lois na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe pia unayo. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Haleluya. Tunamwona huyu Timotheo alikaa chini ya bibi yake Lois. Hapa tuko na watoto wengine wanalelewa na bibi zao, wengine na babu zao. Watoto, kaeni chini ya malezi ya wazazi, chini ya malezi ya bibi, ya kina babu. Muda fulani tumewabeza hata hawa watu wazee. Ziko hekima ndani yao. Kuna vitu siwezi kuvipata kwa kijana mwenzangu, nitahitaji tu nivipate kwa mzee. Haleluya. Muda fulani hata makatazo wanayotuambia sisi kama vijana, moja ya shida ya vijana tunakataa kuongozwa. Hebu tukakae chini, tukanyenyekea, tukayachota yale maarifa, yatatusaidia. Haleluya. Huyu Timotheo ameneemeka, amepata neema na kusimama kwenye imani na kupokea wokovu kwa sababu kutoka mwanzo kwa bibi yake Loisi na mama yake Eunike. Haleluya. Lakini hata wewe hujachelewa, hata kama umejiunga na kanisa leo, tuna wamama wa kiroho hapa. Haleluya. Lakini zaidi tuna baba wa kiroho hapa ambao ndio viongozi pia. Haleluya. Tuna vijana, utapokea hayo maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka pamoja na kwamba kuna muda ninaweza nikaomba, mmoja ya mtu pia ambaye amenifundisha kuomba ni mama yangu, Mangu Ngunguru, mmoja akina mama pia waombaji, kama ungefika huko Kyela Ipinda, na kila hatua niliyoipitia, kumbuka vile mama alivyokuwa akiniombea kila hatua, hata nikisafiri, lakini zaidi hata kwenye masomo, kipiga magoti akiomba, nifika hatua na mimi ninalia. Bwana Yesu asifiwe. Nimechota vitu vingi sana kutoka kwake. Piga magoti na kuomba tena ile kwa Kinyakyusa. Tuna haja nawe Bwana. Sasa kwa Kinyakyusa atakapoomba utapenda tukuwegirire tata gwetu. Haleluya. Tunamtwika Bwana fadhaa zetu. Kile kitu ambacho kilipandwa ndani yangu, ukisema niache kuomba, hata waombaji hapa wanasisitiza. Yaani hata niwapo kazini niambie niache kuomba, hivi msaada wangu uko wapi? Haleluya. Na ninapoomba ninajua mimi kama mimi siwezi, bali Mungu ndiye aingilie kati, ndiye anibebe kwa mkono wake. Haleluya. Hatuzungumzi tu vitu hewani, tunamwamini huyu Mungu tulikopita kwenye mikono ya watu salama. Haleluya. Naomba sasa niseme umuhimu ama nguvu ya neno la Mungu ni ipi? Anasema mstari wa 15, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha. Kwa hiyo jambo la pili ama nguvu ya pili iliyoko kwenye neno la Mungu ama faida ya pili iliyoko kwenye neno la Mungu ni kutupa maarifa. Neno la Mungu limejaa maarifa na hekima.
Ndugu wapendwa wenzangu, tunaweza tukapata maarifa mengi kwenye vyuo, kwenye shule, kwa viongozi hata wa mtaa, lakini ile ni hekima ya wanadamu. Haleluya! Na mbele za Mungu, Mungu anatuambia kwamba, Paulo pia anatuambia kwamba hekima ya wanadamu mbele za Mungu ni upumbavu. Haleluya! Na kwamba Mungu muda fulani aliwachagua watu ambao watu wanafikiri ni wapumbavu, watu ambao ni wadhaifu, pengine watu ambao hawawezi, ili yeye aonekane hekima yake iko juu kuliko hekima ya wanadamu. Haleluya! Vinginevyo ingekuwa Mungu anatuchagua kwa namna ya hekima ya kusema, hekima na akili na uelewa na fahamu ya kibinadamu, wengine ambao hata shule zetu tumeungaunga tu tusingechaguliwa. Haleluya! Wengine ambao hatujui hata falsafa tusingechaguliwa. Lakini ashukuriwe huyu Mungu kwamba ile hekima yake haibagui, umesoma hujasoma haibagui, una hela huna hela haibagui, ili mradi umemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakika unaokolewa kwa kuwa umemwamini yeye peke yake. Kwa nikuhakikishie, ndani ya hili neno, ndani ya gombo hili, ndani ya Biblia hii iko hekima. Utaangalia hekima ya Suleimani. Haleluya. Utaangalia hata maonyo tu ya watoto. Mtoto mwenye hekima hufurahisha baba, bali mpumbavu ni chukizo kwa mama yake. Haleluya. Namna tu hata ya kuamua mambo, usipokuwa na hekima ya kimungu unaweza ukaangamiza hata watu. Nakumbuka tu hata Suleimani muda fulani aliletewa kesi ya wanawake wawili. Haleluya. Mmoja amemlalia mtoto, alafu baadaye akambadilishia mtoto mwingine ambaye alikuwa ni mzima. Na kesi imekuja mbele yake, unafanyeje hapo? Huyu anasema huyu wa kwangu, huyu ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na uzazi unauma. Mnakumbuka tunaosoma Biblia nini kilifanyika? Sulemani akasema mleteni huyu mtoto, mwekeni hapa katikati. Hekima ya kimungu. Haleluya. Anasema sasa mgawane huyu mtoto, lete upanga. Wapige upanga mwanangu ni shida. Lete upanga sasa tugawane hapa, tupige katikati, wewe chukua kipande, chukua kipande. Hivi ukichukua kipande huyu mtoto ni hai, amekufa. Yule mwingine ambaye alimlalia mtoto wake akambadilishia mwingine akasema bora iwe hivyo. Unaona kukosa hekima ya kimungu. Iwe hivyo tu tugawane, bora tumpoteze wote. Sulemani akaona huyu mwingine akasema mimi niombe kwa namna hapa tulipofikia, huyu mtoto ni vema apewe mwenzangu. Haleluya! Kwa nini uchungu ulimwingia ule uzazi? Sulemani akasema kwa hekima ya kimungu, basi huyu mtoto apewe huyu mwanamke anayeona uchungu. Huyu ni mwanawe kweli, huyu mwingine amesingizia tu. Usipokuwa na hekima ya kimungu unaweza hata kuliharibu kanisa. Unaongea vitu vya ajabu ajabu, kanisa letu, kanisa letu liko hivi, kanisa letu. Na wewe uko hapa hapa na udhaifu ulionao unashindwa hata kuufunika. Kwa nini usishauri? Mungu atupe hekima, na hii hekima hatutaipata kwa kusoma shuleni, tutaipata kwenye neno la Mungu. Haleluya! Lakini faida nyingine, neno la Mungu linaokoa. Hii haina pingamizi, sihitaji kutumia muda mrefu sana. Haleluya. Biblia imetuambia hapa, umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu. Haleluya. Neno la Mungu katika Warumi 10:17 anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya. Si maneno ya mwanasiasa, si maneno ya mwanazuoni. Tunaokolewa kwa neno la Mungu, kwa kusikia sauti ya Mungu iliyoko katika Biblia. Haleluya.